Fanya wananisupport. Watu hao wote mliowaona, 80% of them walikuwa ni waongo. Siku ya Jumanne baada ya kumzika mzee, nikawa ninaenda mahali, nikaambiwa deputy wangu pamoja na yule mrefu alikaa hapa, alikuwa anaitwa Sakaja, na mwingine huyo Muislamu. Wakumbe walikuja kula pesa kwangu na wakanunuliwa wakaenda. Na nikakumbuka tukiwa mahali hapa, wakati waliviinua vichwa vyao na kusema ya kwamba wananisupport, na sisi tukaomba, tulimaliza. Bwana asifiwe. When I knew we prayed, wenyewe walikuja, hakuna mtu aliwaita hapa, wenyewe wakajileta, wakakuja wakakaa viti vya mbele na wakasema tuko hapa kumsupport huyu, na tukawaombea, tulimaliza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wenyewe walipoyanena hayo walijimaliza wenyewe. Bwana asifiwe. Msilie na msitetemeke na msitishwe na msihangaike, kwa maana walijimaliza. Mungu wetu anajibu maombi.
Yes.
Haleluya. Hii kukimbia kura tunakokimbia, hatukimbie kwa damu na nyama. Hatutafuti ukubwa tuite wakuu. Hatutafuti ufisadi. Tunatafuta haki ya mnyonge. Tunatafuta utukufu wa Mungu ukashuka hapa Trans Nzoia na Mungu akafanya kazi yake. Kwa hivyo yule anayesimama mbele anampinga Jehova Mungu wetu. Haleluya. Anayesimama mbele anakufuru madaraka na madhabahu ambayo Bwana ameandaa kuyainua katika gatuzi la Trans Nzoia. Bwana asifiwe. Nataka tuwasamee na tuwaombee. Inua tu macho yako na mikono yako na unene kitu kwa sababu ya watu hawa wafisadi, na tuwachane na wao. Nena kitu na tuwachane na wao. Yes. Hallelujah. Nena kitu na tuwachane na wao. Ambia Bwana kitu na tuwachane na hao.
Kutana na mahitaji yao Bwana. Hao ni wasaliti ambao wamekuja kuharibu mtumishi wako Bwana.
Iso Tamasai. Yesiama.
Unawajua na unawaondoa, unawawekea moto wa Roho katika jina la Yesu Kristo.
Hey.
Tuliwaombea Bwana na wamesarudi Bwana, wamedharau Jehova wenyewe wapepane na mizigo zao, iwapate mahali wamenunuliwa, moto wa Roho iwapate na iwateketeze katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Mtumishi wako anaalika utukufu, anakimbilia wanyonge wako, lakini Yuda Iskarioti alikuja akajisalimisha, akasema atatembea na yeye, akasema ataishi, ataongea na yeye. Kumbe yeye ni Yuda. Nao walikuwa Yuda. Yesu na wajua Bwana, wateketeze njia zao
Amen.
Bwana, wakutane na moto wa Roho katika jina la Yesu Kristo. Mwaminifu ni wewe.